Nilipo nataka kuzungumza na mwenzangu Evans Asiba. Kumbuka palitolewa taarifa wakati fulani kuhusiana na kupiga marufuku masuala ya biashara ya vya vyuma hivi vikuukuu. Amini usiamini, mengi yakazungumzwa. Ni taarifa ambayo tutaiangazia baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tuzungumze kuhusu masuala ya matayarisho ya mtihani wa kidato cha nne, ambapo mwenzangu Evans Asiba anatueleza kuhusiana na maandalizi na matayarisho hayo. Evans Asiba, tufahamishe mengi.
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na ile kamishna kaunti hii Bwana Erastus Mbuya aweze kutuambia pengine mambo vipi leo ikiwa siku ya tano ya mtihani huu wa KCSE ambao unaendelea. Tuseme tu kwamba watahiniwa kote nchini wanaendelea, lakini moja kwa moja acha tuzungumze na county commissioner, pengine tuambie hali vipi katika kaunti ya Nakuru hasa upande wa usalama na vile vile pia mtihani wa leo watahiniwa wanaofanya, kama kumekuwa na kisa chochote kufikia sasa hivi. Njoo tusomee hapa pengine tu ukianza kwa kutuambia hali vipi leo ni siku ya tano katika mtihani huu wa kitaifa wa KCSE.
Hamna jambo lolote ambalo tunaweza kusema si la kawaida katika mambo ambavyo yanaendelea. Mitihani inaendelea kwa hali shwari, usalama ni wa kutosha, hatujakuwa na kisa chochote cha udanganyifu wala ukosefu wa usalama. Kwa hivyo tunaona tunaendelea vizuri na tunaendelea kuwatakia wanafunzi wetu kila la heri katika mitihani yao.
Pengine iwapo unaweza tuambia, hapo awali miaka iliyopita tuliona kwamba watahiniwa mara mingi wanapofanya mtihani wengine wakawa pengine wako hospitalini kwa ugonjwa kidogo, hali ya afya, na wengine wakawa pengine wamejifungua, mambo kama hayo. Vipi kufikia sasa leo siku ya tano, kama kuna lolote?
Kwa sasa wale ambao tuko nao katika mahospitali ni 19, wale ambao wanatoka katika kaunti hii ya Nakuru na mmoja ambaye ametoka sehemu ya Nyandarua. Kuna mmoja ambaye anafanya kutoka kwa jela ya Nakuru na kunao ambao tunahesabu tu wanafanya wakiwa katika hali ya ujauzito, lakini ni candidates tu wa kawaida kwa sababu wanafanya na hawana matatizo yoyote.
Wale walio katika hospitali pengine ni hospitali zipi, na vile vile pia gerezani, au hiyo mmoja ni pengine hatia kaa tunaweza pasipo kutaja majina, vipi?
Wako hali shwari vile tunavyosema kwa sasa, lakini wengi wao wanafanyia katika wale ambao wako hospitalini wanafanyia katika hospitali kuu ya Nakuru, pamoja na huyu ambaye ametoka sehemu za Nyandarua. Kwa jela ni pia Nakuru Maximum ya Nakuru Town. Yeah.
Tukisalia tu kwa swala hili, pengine tutarajie nini kwa siku ambazo zimesalia, zile siku 10, samahani, siku kaa 20 hivi pengine, kwa sababu mtihani wote utachukua muda wa mwezi mzima.
Tunatarajia kwamba hakuna jambo geni ambalo litafanyika kinyume na vile tunafanya saa hii. Tunatarajia tushazoea vile mambo yanatakiwa kufanyika na hakuna mtu ataenda kinyume na mambo yalivyorekebishwa tangu mwaka wa 2016, na tuna ujuzi wa kutosha kuhakikisha kwamba kuna uangalifu zaidi ama matokeo ambayo yanatokea ni yale ya haki. Kuna udanganyifu na kuna ukora ambao unatendeka katika mitihani yetu. Wote ambao wanahusika wameelezewa na tunaendelea kukagua ili kujihakikishia kwamba yale ambayo tunawaambia wafanye ndio yanaendelea katika vituo vyote 502 ambavyo vinaendelea kutekeleza hii mitihani.
Pengine kama utaniruhusu, tunaona una wageni, tunajua kwamba kumekuwa na hali ya moto katika misitu hapa Nakuru. Najua kwamba si jambo ambalo tulikuwa tumejitayarisha. Tunazungumzia kidogo pengine tu kuhusia swala hili.
Inakubalika? Hiyo inakubalika. Tumekuwa na janga ni kweli, na ndilo jambo ambalo tunajaribu kuzungumza saa hii, kuona ni vipi ambapo tunaweza kushughulikia haya mambo katika siku zijazo ili kuepuka madhara ambayo yamekuweko hapo mbeleni. Tafadhali chairman, unaweza labda sema moja ama mawili ikizingatiwa kwamba tumepoteza hektari zaidi ya 1000.
Pengine Chairman, njoo tu hapa kwa dakika chache kwa idhini yako, kama unaweza tuambia pengine lile ambalo limewaleta Nakuru hii leo. Tunajua kwamba kumekuwa na moto na zaidi ya ekari 1000 kulingana na County Commissioner kwamba zimeshika moto kwa wiki jana. Mambo vipi na udadisi wenu ni vipi?
Nataka kushukuru kwanza County Commissioner. Tumetembea hapa Nakuru kama National Environmental Complaints Committee kuangalia mambo ya moto. Tangu Januari mpaka sasa tumepata habari ya kwamba zaidi ya hekta 1000 ya forest imechomeka, na tumeona hizo ni zaidi ya eka 2500, na hizo ni eka nyingi sana, zimechukua Wakenya muda mwingi kupanda hiyo miti. Sasa tumekuja leo hapa kuassess hizo heka zimeharibika, imeharibika namna gani na kitu gani serikali inatakiwa kuchukua hatua gani ndipo tuzuie hiyo moto kuendelea kuchomeka. Kuna mioto hata inaendelea kuchomeka saa hizi kama Menengai. Tunataka kuona ni hatua gani itachukuliwa. Tunashirikiana na KFS kuona ni kitu gani itafanyika ndipo tuzuie hiyo moto. Na ile ajabu ni kwamba 100% ya hii moto imesababishwa na binadamu, haijasababishwa na yoyote. So tunataka tuangalie measures gani hizi zinafanya watu wasababishe kuweka hii moto ambayo inaleta madhara hiyo makubwa. Asante sana.
Rashid, mliosikia tukizungumzia swala hilo la mtihani, hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru, akituambia kwamba angalau watoto 19 wanatahiniwa, samahani, wanafanya mtihani huo wakiwa hospitalini na vilevile mmoja akiwa katika gereza, wengine wakiwa wajawazito. Ni swala ambalo tumekuwa tukifuatilia na vilevile pia kujua pengine siku ambazo zitakuwa zimesalia katika mtihani huu wa kitaifa hali itakuwa vipi, na vilevile tukatoka pengine kando kidogo kuzungumzia swala la moto katika kaunti ya Nakuru. Kumekuwa na tatizo wiki jana, msitu wa Menengai ukishika moto kila uchao, na swala ambalo pengine limechangia wale wanao kamati inasema tu kwamba wale wanasimamia masuala ya msitu nchini kusafiri hadi hapa Nakuru kuangalia pengine hali vipi, na sasa hivi ni mkutano wanaoendelea nao na County Commissioner, pengine wajue tu pengine ni mbinu zipi watakazo kutumia kuhakikisha kwamba wamesimamisha hali hiyo ya moto ambao umekuwa ukisababishwa na wanadamu, ambalo tutakuwa tukifuatilia pengine kujua ni njia zipi watakazokuwa wameziweka kuhakikisha kwamba haya yote wamesimamisha. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio, mimi Evans Asiba.
Naam, asante sana Evans Asiba. Pia ametudokezea kwamba nini atakuwa anafuatilia baada ya hapa, lakini hapo awali kuwa anazungumza kuhusu masuala ya maandalizi na matayarisho ya mtihani wa